Tunapoingia katika somo letu la nabii bandia, nabii wa uongo na nabii wa ukweli na mpinga Kristo, mambo manne. Bwana asifiwe. Tunazidi kuongea kuhusu nani? Nabii bandia. Tulisema nabii bandia ni nani? Is a fake prophet. Bwana asifiwe sana. Is a fake prophet. Na tulisema a fake prophet anatumiaga nini? Anatumia ujanja. Anatumia nini? Anatumia nini? Ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia ya kwamba kwa sababu iko kwa mitandao, nikakwambia Pastor Kanyari is not a false prophet. Huyo ni mfano mzuri ambao kila mtu anamjua. Pastor Kanyari is not what? Is not a false prophet, is a fake prophet. Kwa sababu angalia vitu zenye alikuwa anafanya, anatumia tu vitu za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nabii wa uongo hatumii vitu ya kawaida, anatumia power. Anatumia nini? Power. So tukasema ni vizuri ujue kutofautisha kuhusu a fake prophet and a false prophet. And in the Bible so much haiongei kuhusu a fake prophet, inaongea kuhusu a false prophet. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi kubwa ya false prophet anakuja kubambana na mambo ya Mungu, anakuja kupotoza watu. Lakini nikakwambia a fake prophet ni mtu tu anaamua kuingia kwa biashara, ni mtu tu anaamua kuingia atumie akili zake. Bwana Yesu asifiwe. Atumie tu akili kukuweza, lakini ana effect yoyote katika ulimwengu wa roho. Ndiye atachukua chemical atumie kukudanganya nayo. Jina la Bwana litukuzwe. Ndiye atachukua watu aongee na wao baadaye, alafu amwambie ujifanye unaumwa na tumbo, alafu ni kuombee ujifanye umepo. Hizo si vitu za kutumia nguvu za giza, hizo ni vitu za kutumia nini? Akili. So unakuwa tu creative kukuwa bandia. Bwana Yesu asifiwe. So tuko na watu wengi ambao ni manabii ambao ni nini? Ni bandia. Wanadanganyana, wanachukua viwete, wanachukua watu ambao wanakuja waseme walikuwaga na shida na hawana. Wanachukua mtu wanaongea na yeye, wanaongea na yeye, wanaongea na yeye, wanaongea na yeye, anamwambia shida zake zote sawa sawa. Alafu tukija kwa stage anafanya nini? Anamtaja jina, alafu anamwambia unaitwa Kamau, anasema yes, wewe ni hii na hii na hii, yes. Na hii vitu yote anasema ni yule alifanya nini? Ni yule alimwambia. Huyo si a false prophet, huyo ni fake. So fake anatumia tu ubinadamu. Nabii feki, hiyo tu ni vitu ya nani? Hiyo tu ni kazi ya wanadamu. Bwana asifiwe. But I told you a false prophet is not a joke. A false prophet is not a joke. Nilikwambia what a false prophet does is real. Is what? Is real. Because a false prophet will perform miracles na zitatendeka. But a fake prophet hawezi fanya muujiza. Sijui kama unashika mpaka hapo. Nabii bandia hawezi fanya muujiza. Nabii bandia hawezi ombea mtu akapona, hawezi. Nabii bandia hawezi akaangusha fimbo ikakuwa nyoka, hawezi. Nabii bandia atafanya kama wale wafunga macho. Si tunajua ile vipindi vya kufunga macho, wafumba macho, si tunawajua? Nabii bandia anaweza akacheza tu na akili yako na macho yako. But I told you a false prophet atakuambia vitu bila wewe kumwambia. Maana a false prophet anatumia nguvu za giza. Tunaelewana? A false prophet anatumia nini? Nguvu za giza. Nabii bandia, a fake prophet anatumia akili ya mwanadamu, anapiga hesabu ya vitu vile atacheza. So unapata kama mimi ni fake prophet, ningekuwa nimeambia watu kadhaa wenye nafanya na wao kazi wakuje mapema kwa ofisi, waniambie shida zao, niandike ya kila mtu, niandike ya kila mtu, niandike ya kila mtu, alafu nimeiweka hapa.
Naanza kutaja shida zako zote na tumepangana na wewe nitakulipa 20,000. Alafu anasema, "Yes prophet, yes, ndio, ni ukweli, ndio, ndio." When a true prophet prophesy, you don't need to tell me ni ukweli. Vile huwa ninahubiri hapa, huwa mnasimama kuniambia ni ukweli. Huwa mnasimama kuniambia wewe unahubiri hiyo ni ukweli, ni ukweli. Mnakuja kuniambia hivyo? Kwa nini hamniambii? But when a fake prophet anafanya kitu lazima useme ni nini? Kwa sababu tayari nyote mnajua ni uongo. There are questions ambao a fake prophet atauliza. Number one, do I know you? Kuna mahali ulisikia Yesu akisema hiyo? Kuna mahali ulisikia Yesu akiuliza mtu nakujua? Saa hiyo anataka kutoa nini? Saa hiyo anataka kutoa nini? Unabii. Lazima pia because anajua hii ni kitu tumecheza, lazima hata yeye anajua ni uongo, lazima aonyeshe ya kwamba ni ukweli. Ndio anaanzaga na swali la kwanza, do I know? Mtu akiuliza hiyo tayari kwambia hiyo ni fake. Number two, do I know your name? Have you ever told me your name? No. Kwa nini nakuuliza hivyo? Kwa nini nakuuliza hivyo? Kwa sababu tayari nishaongea na wewe na ukaniambia. When I ask you do I know you, it's because I know you. Umewahi niambia jina yako, it's because nilikuuliza ukaniambia mapema. Tumewahi kutana na wewe popote? Wacha nikwambie, hauhitaji kuchangia na kuprove prophecy ni ya ukweli. Hauhitaji kufanya vitu ya kuthibitishia watu hiyo prophecy ni ya ukweli. No. No. Ya ukweli itajulikana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ya ukweli itafanya nini? Itajulikana. So unajua huyo tayari hiyo tu ni kagemu amecheza. Huyo ni fake prophet. False prophet hawachezi game. False prophet, nabii wa uongo afanye nini? Nabii wa uongo hahitaji mkutane na yeye umwambie. Nabii wa uongo akisimama hivi atakutaja kwa majina yako bila we kumwambia. Umenisikiliza? Umenisikiliza? Nabii wa uongo anafanya miujiza na inafanyika. Sasa lazima tujue kubainisha nabii bandia, nabii wa uongo na nabii wa ukweli. It is not true because it's real. It is not truth because it's real. Nguvu, ufalme wa shetani ni real ama si real? Ufalme wa shetani ni real ama ni joke? Is it a joke? Shetani ni real, ni wa ukweli, ni real ama ni joke? Ni real. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ni nini tunatafuta? Hatutafuti ya kwamba the miracle is real, tunatafuta ya kwamba the miracle is true. So always kile tunatafuta ni ukweli. Hatutafuti kuonyesha ya kwamba imefanyika, maana hata shetani anafanya na inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nyakati za mwisho tuliambiwa kutatokezea manabii wa uongo, watatokezea wengi. Na nyingine pia tuko na Antichrist. Tuko na nani? Tuko na Antichrist. Na hii yote ni vizuri tujue, ili shetani adui asitumie kutokujua kwetu kutuingiza kwa shida. So ni vizuri ujue nabii bandia nimekuambia ni nani, anatumia nini? Akili. Huyu hakuna powers ambazo ni spiritual, atumii nguvu ya giza na atumii nguvu ya nuru, anatumia nguvu ya akili. Anacheza vitu, anachezesha vitu, ana stage manage vitu nyingi, sawa sawa. Nabii wa uongo nilikuambia ni real. Ni nini? Ni real because Musa anaweka fimbo inakuwa nini?
Nyoka. Na wao wanafanyaje? The same, inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukasema ya kwamba tunachotafuta ni ukweli. Tunachotafuta ni nini? Tunachotafuta ni ukweli. Ndani ya hiyo miujiza tunatafuta ukweli, ndani ya hiyo nguvu tunatafuta ukweli, na ukweli ni Kristo Yesu. Ukweli ni nani? Ukweli ni nani? Ukweli ni Kristo Yesu. Na tukaona ya kwamba pia tuko na Antichrist. Antichrist kwa Kiswahili tulisema anaitwa mpinga Kristo. Hapana tafuta mnyama, hapana tafuta sijui kikitu kinakaa aje, hapana tafuta nini. Elewa neno Antichrist. All you need to do is just to understand the word Antichrist. Bwana Yesu asifiwe. Mpinga Kristo ni mtu anayepinga nani? Kristo anapinga. So hiyo inakuambia tayari mpinga Kristo yuko ama hayuko? Inatuambia mpinga Kristo yuko ama hayuko? Tunangojea mpinga Kristo akuje. Mnataka kuniambia hii dunia hakuna watu wanampinga Yesu? Hakuna watu wanapinga Injili? Watu wenye wanapinga Injili wanaitwa aje? Wapinga Kristo. Tutakuja kujifunza kwa undani zaidi katika jina la Yesu Kristo. Tukimbia katika kitabu cha Wagalatia 1. Wagalatia 1 pale. Jambo la kwanza unapaswa kujua ya kwamba we have another gospel. We have another gospel. Hii yote tu ni ya kupoteza watu, na ni vizuri kwa wewe ujue, so that usituambie kila injili ni injili. Lazima ujue injili kamili ni gani, ni nini tunatafuta kwa injili. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alihubiri injili na akawaambia, nimewahubiria kenye nilipewa na Kristo, sio kenye nimejitengenezea, sio kenye tumetengeneza kanisani. Kile ninachowahubiria ni Kristo alinipatia, ndio nimekuja kuwapatia. Injili ni kuhusu Yesu Kristo na injili inatoka kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 1 kuanzia 1 mpaka 12 tunaangalia number 1. Tumesema we want to look upon the word another Jesus, Yesu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Natumai umesoma vitabu vya Agano Jipya mkapata ya kwamba kuna majina, hata kuna mtu anaitwa Bar Jesus. Haleluya. So that si kila mahali unaona Jesus unakimbia, lazima utafute ukweli. Lazima utafute nini? Ukweli. Hapana tafuta miujiza inatendeka, hapana tafuta watu wanapona, tafuta nini? Tafuta nini? Tafuta uponyaji ya ukweli, tafuta miujiza ya ukweli. Amen. Tafuta injili ya kweli. Kweli ndiyo inawaka watu huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema hivi, Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala mtumwa wa mwanadamu. Anasema mimi sio mtumwa wa nani? Sio mtume wa nani? Sijatumwa na wanadamu hapa wala sijatumwa na mwanadamu. Anaanzia hapo. Kwa kifupi, anajaribu kutuambia kuna watu wametumwa na watu na kuna watu wametumwa na mtu. Leo unaweza patana na mtu akakwambia si nikufund tufanye huduma. Unapata ya kwamba yeye hana pesa, anasema situungane tufanye huduma, tuanzishe hii huduma. Watu wanafanya vitu kama hizo. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri ujue ni nani amekutuma, ni nani amekuita. Leo tuko na watu wanakaka kanisani, wanaambia mtu, wewe unajua unaweza ukakuwa pastor. Unajua wewe unaweza ukakuwa pastor. Twende tutakusupport. Wakati nilikuwa mimi sijakuwa na kanisa, kwa ile kanisa ambao nilikuwako, nilikuwa ninahubiri, watu walikuwa wanasema ya kwamba toka tutakusupport, toka tutakusupport. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakuwa ni nani wamenituma? Ni hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa jambo moja ambalo linisaidia. Nilikataa kuitwa na watu. Nikasema siku ile Mungu ataniongelesha mwenyewe. Si ni yeye amenipatia kipawa, na ngojea mpaka siku ile Mungu ataniongelesha mwenyewe ndio nitaenda. Maana nilianza kuhubiri kitambo. Nilikwambia mimi nimeanza kuhubiri 1996 nikiwa kijana mdogo sana. So nilikuwa naenda kuhubiri mahali, wewe kuna waka, kuna waka, kuna waka, up to date.
Sasa nilikuwa naenda na ubiri, baada ya hiyo watu wananifuata, naambia haki, nataka tufungue kanisa hapa. Nataka tufungue kanisa hapa, alafu tutakupea. Nilikwambia hapa kabisa niliwahi pewa shamba. Kwa sababu nilienda nikahubiri, watu wakapona, watu wakafunguliwa. Huyo mtu akaona haki, huyu kijana nikichukua hii kijana nipee shamba nifanye nini, tuanzishe huduma yetu ndio yetu ikue kubwa hapa. Kenye Mungu alinisaidia miaka yote, nilikuwa ninakataa. Nilikuwa nasema Mungu hajaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, unajua kuna vitu unafanya lakini haujapewa ruhusa ya kuvianzisha. Si kila kitu uko na uwezo ya kufanya, anza kufanya. Mungu anakupatia uwezo na Mungu akwambie anza. Unataka kuniambia Daudi alikuwa mfalme lini? Unajua Daudi alikuwa mfalme Sauli akiwa kwa kiti ya ufalme. Unajua Daudi alikuwa mfalme Sauli akiwa amekalia hiyo kiti. Lakini haikukuwa kuwa mfalme enda kwa kiti, hapana. Yeye ndio mfalme na mbingu imekubali yeye ndio mfalme, sio watu. Nani? Wewe Mungu akikukubali si utatutoa hapa? Si utatufukuza hapa? Imagine Daudi hiyo yote na anavumilia na anatulia, na Mungu ndiye amemchagua na amesema you are the king, a man after my own heart. Na Daudi alikuwa na patience, akasema siku ya kukuwa mfalme ba, lakini nimefanywa mfalme, lakini bado sijaambiwa nikalie ile kiti, na akakuwa na patience. Kenye kinatutuma tunajana watu feki katika Injili ni kwa sababu hawana uvumilivu. Mungu aliwaita lakini bado hajawaambia anza, washaanza kwa sababu wako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka mimi nilisumbuliwa, si tuanze kanisa. Nikamwambia mimi sijasikia Mungu akisema. Mpaka 2008 April ndio Mungu alikuja akanionyesha maono. Ndio Mungu alikuja akanionyesha maono ya evangelism na maono ya kufundisha, maono mbili. Akaniambia wewe utafanya injili, na akanionyesha makrusade vile alinionyesha, na akaniambia tena utafunza vitu hivyo viwili, na hivyo ndivyo vitu viwili ninavyovifanya. Na siku ile aliniambia, nikangojea mpaka aniambia sasa anza, mpaka mwezi wa 10 ndiye akaniambia Simiyu, chomoka sasa, niko na wewe, enda sasa uanzishe. Na nilikuwa nimehubiri zaidi ya miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anajaribu kuelezea mimi natoka wapi. Hii inamaanisha kwamba ni vizuri kujua background ya wahubiri. Halo. Ni vizuri kujua nini? Background ya wahubiri. Ni vizuri kujua anatokana wapi. Anatoka wapi. That's why maswali kama haya ni vizuri kuuliza. Baba yako wa kiroho ni nani? Umelelewa wapi? Leo tuko na wahubiri wanahubiri wanahubiri, hawatawahi kuambia mahali walitoka. Lazima kuwe kuna mahali mtu alitoka. Jina la Bwana litukuzwe. Na lazima mtu akuambie safari yake ya na Mungu, vile Mungu alimwezesha mpaka kuanza huduma. Lazima iwe imehusiana na Mungu. Siku hizi watu wanakaa chini kwa sababu wako na pesa, wanaweza wakanunua vyombo, wanaweza wakafanya nini, wanaamua kuanzisha injili. Hiyo si kanisa la Kristo, litakuwa tofauti tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mbali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyefufua kutoka kwa wafu. Hawa ndio wamenituma. Anaelezea wale ambao wamemtuma. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Anasema mstari wa pili, na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia, neema na iwe kwenyu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili tuokolewe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo. Ni nini inamstajabisha Paulo? Ni nini inamshangaza na kanisa hili? Wanafanya nini?
Wanamwacha Mungu uwepesi. Hii inasikitisha sana wapendwa. Hata siku ya leo vile watu wanamwacha Mungu imekuwa ni kitu tu cha haraka namna hiyo. Leo mtu anakwazwa anaachana na Mungu. Leo mtu anakwazwa anaachana na kanisa. Kwa nini leo inafanyika hivyo? Paulo anasema nimestaajabu sana namna mnayomwacha hivi uwepesi Kristo Yesu. Aha, anasema na kugeukia injili ya namna nyingine. Na kugeukia nini? Wakageukia nini? Neno la kwanza ni nini? Neno la kwanza ni nini? Gospel. The first word ya Kizungu inasema nini? Gospel. The second word, another gospel. What does that mean? Kuna injili inamaanisha nini? Najua ni vizuri ujue hii kenye kinatuma watu wanapotezwa ni kwa sababu hawajui. Watu wanajua tu ni ile moja peke yake. Hapana, kuna ujanja wa shetani. Na Biblia inasema watu wamegeukia kwa uwepesi injili nyingine. Leo njia za kupoteza watu ndio zimejaa watu. Leo njia za injili ambayo ukisikiliza si injili kamili ndio zimejaa watu. Na watu wamejawa huko sio wenye dhambi wameenda huko, ni watu wametoka kwa injili kamili, wametoka makanisa ambayo inahubiri injili kamili. Wapendwa, inasikitisha, inasikitisha sana. Bwana asifiwe. Kwa watu kutoka kwa makanisa ambaye inafunza injili sawa, injili kamili, watu wanatoka wanaingia kwa injili nyingine na wanafuata na wanafuata na wanapotea hivyo. Lazima ukae chini, injili ambazo mnazisikiliza, sikiliza vizuri, usikie kama hii ni injili ya Yesu Kristo. Nani alisema kila mtu akisoma Biblia basi anasoma sawa? Watu watasoma Bible lakini unapata wanahubiri vitu ingine, wanahubiri mambo ingine tofauti sana. Lakini kwa sababu wamefungua kitabu cha Yohana, wewe unakubaliana na yeye. Na ndio maana nimekuja kuambia katika jina Yesu, sikizeni siku zote mwelewe. Lakini Wakristo hawasikilizi kuelewa. Wamama hawasikilizi kuelewa. Watu wanakaa chini, wanaongeleshwa na kufundishwa injili ambayo ni mbaya kabisa, na wako hapo na hawaelewi. Leo nimekuja kuwatuma. Jambo la kwanza unahitaji kufanya, sikiliza kuelewa. Maandiko inasema ya kwamba mmegeuka kwa upesi, kwa uharaka, mmefuata injili nyingine. Kwa hivyo neno ambalo tunapata hapa ni kwamba kuna injili nyingine. Geuka mwenzako mwambie kuna injili nyingine. Wewe ulikuwa unajua kuna injili nyingine? Maana tuko na injili ambayo ni Yesu Kristo na kuna injili nyingine. Si unajua hata simba wa Yuda ni ngapi? Si unajua pia simba ni mbili? Unajua hivyo? Kuna simba wa kabila la Yuda na kuna simba agurumae kama simba. Kunaye agurumae kama so simba ziko ngapi? Mbili. Na zote zinafanya nini? Aha, na zote zinafanya nini? Sasa ni wewe uwe mwangalifu ujue ni gani ndio simba halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue ni gani ndio injili kamili. Wapendwa, tutafute injili kamili, tusitafute tu injili peke yake. Tafuta injili kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile tunahitaji ni injili kamili, maana injili kamili ndiyo inayobadilisha watu vile Mungu anavyotaka. Leo injili za uongo zimekuwa nyingi sana, lakini watu hawajui kama injili hizo ni za uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Tuendelee kusoma. So tumeona neno la kwanza ni gani? Injili nyingine, injili ya namna nyingine, injili ya namna. So kwa Kiswahili inaanza na injili.
Lakini inamalizia namna nyingine, kumaanisha ya kwamba nilikufunza wanafanyaje? Wanakupatia vitu kadhaa za ukweli, alafu wanakupatia za uongo. Kwanza wanakuiba mawazo na akili. Ukishajenga trust kwao, wanaanza kudeposit kilicho kibaya. Wanakuja na ujumbe mzuri, wanakuja na ujumbe mzuri. Sasa unapata ya kwamba kwa ajili ya huo ujumbe unabidi unafanya nini? Unaenda, maana unasema sio ujumbe ni mzuri. Ujumbe unaosema Yesu ni Bwana ni ujumbe mbaya, si ni ujumbe mzuri? Alafu katika mafundisho unapata haileti Yesu ni Bwana, inaleta kitu ingine. Jina la Bwana litukuzwe. So hii inamaanisha kwa sasa karne tuliyoko, kila injili unaosikiliza tafadhali kuwa makini, maana kuna injili ya namna nyingine. Kuna injili ya namna nyingine. Be very careful. Be very careful. Hii si zile nyakati za mtu kukuambia kuja twende huku na unaenda. Hapana, lazima upime kwanza, ujue kama injili hiyo ni sawa, ni ile injili ya Yesu. Je, huyu mtu amepata hii injili kwa Yesu ama hii ni injili ya namna nyingine ambayo ni ya kupoteza watu wa Mungu, ambayo ni ya kutoa watu kwa imani. Leo watu wanafuata vitu fani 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 sana, fani vitu fani. Hawatajiwi Yesu, wanatajiwa vitu. Akili ya watu imejawa kwa hizo vitu. Wapendwa, tunapaswa kukutajia Yesu. Wapendwa, hii shughuli ni kuhusiana na Yesu, na kama hii shughuli ni kuhusiana na Yesu, lazima Yesu atajwe. Mnanisikiliza vile nasema? Lazima Yesu afanye nini? Kwa mambo hii lazima Yesu atajwe na lazima uelekezwe kwa Yesu. Hata Apostle Simiyu anatumia anointing oil, hata mimi natumia nini? Anointing oil. Lakini si yuko hapa tangia mwanzo kuwatajia anointing oil, kuwaelekeza kwa anointing oil, kuambia vile hii iko powerful, kuambia vile kila mtu anunue hii, kuambia vile hii ukiweka kwa bagi yako mtu akikuchezea unamumwagia, kuambia vile hii mpaka akili yako inatoka kwa Yesu, akili yako inaingia kwa anointing oil. Hiyo ni makosa. Sijui kama umenielewa. Sijui kama umenielewa. Hata mimi natumia hii, lakini siwaonyeshi hii, nawaonyesha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale wanatumia hii alafu sasa wanakuonyesha nani? Kuna mtu imani aliyonayo kwa hii mafuta imeshinda imani aliyonayo kwa Yesu. Kuna mtu imani aliyonayo kwa mafuta imeshinda imani aliyonayo kwa Yesu. Kuna mtu chochote ikimtendekea hawezi muita Yesu. Na Biblia inasema wote watakaolitia jina la Bwana watakombolewa. Kuna watu chochote kikiwapata hawamwazi Yesu, wanawaza mafuta. Kuna watu wameonyeshwa maji, maji ndio imekuwa na nguvu kushinda Yesu. Kuna watu chochote ikiwatendekea anakumbuka maji aliyopewa na pasta, anakimbilia hiyo maji. Kuna vitu vya aina nyingi ambavyo watu wanapewa, na si vibaya kutumia hizi vitu, lakini ni vibaya kuinua hizo vitu zaidi ya Yesu. Sijui kama ninaeleweka hapa, sijui kama ninaeleweka hapa. Hata mimi natumia maji, lakini sitawahi kukupatia maji. Hata mimi natumia mafuta, lakini sitawahi kukupatia mafuta, sitawahi. Mimi naweza tumia hii kitambaa yangu kuombea watu, unajua hivyo? Maana nguvu za Mungu hakuna mahali haziwezi. Naweza nikatumia nguo yangu, hii koti yangu hii, naweza ita watu hapa nikakugonga nayo ukapona. Yes, inawezekana. Bwana asifiwe. Lakini sasa sitaanza kuwaambia mnunue makoti mniletee alafu niwapatie. No! Nijaribu kuonyesha ya kwamba nguvu za Mungu naweza nikaziweka wapi? Kwa koti na nikaitumia kukuombea. Simple. Maana yule mwanamke aligusa Yesu ama aligusa mavazi ya Yesu? Hiyo ni kumaanisha mavazi ilikuwa na nini?
Na pia inamaanisha chochote mtumishi wa Mungu akishika inakuwa na nini? Samsoni aliua wanaume 1,000, aliwaua na nini? Aliwaua na nini? Kifufu cha punda, si ndio? Ni kumaanisha mtumishi wa Bwana chochote akishika anaweza akakitumia. Naweza nikatumia, bora iko kwa mkono yangu, naweza nikatumia. Yes, naweza nikaandika vitu hapa na nitangaze, ukisoma upone na usome na upone. Naweza nikaandika hapa na ukiisoma upokee nguvu na uone watu wakianguka. Maana chochote kwa mkono ya tumishi ya Mungu inafanya kazi. Haya, Samsoni alitumia kifufu ya punda mara ngapi? Alitumia mara ngapi? Si iliua watu wengi sana. Alitumia mara ngapi? Ni maana alijua mtumishi wa Mungu chochote akishika anaweza akakitumia. Na kwa sababu ninaweza nikatumia, sasa wapendwa, sitawaruhusu mtumie. Maana sasa nikiwaonyesha kuitumia, nitakuwa nikiwaambia ya kwamba hapo ndio mambo yote iko. Sasa langu ni kuwaonyesha kwamba nimetumia hii kitambaa kuwaombea, lakini si kitambaa, ni Mungu ameweka nguvu kwa kitambaa ikawaponya. Sasa niwaonyeshe huyo Mungu ana uwezo ya kuweka nguvu kwako upone. Niwaonyeshe ni Mungu, ni Yesu. Kazi ya mhubiri ni kuwaonyesha Yesu, si kuwaonyesha mimi. Ni kuwaelekeza ni yeye, ni yeye. Injili yote tunahubiri ina point yeye. Injili yote ina point Yesu. Injili yoyote ina point mafuta, sio injili ya kweli. Hiyo ni injili ya namna nyingine. Injili yoyote ambayo inakuambia ukiwa na hii mafuta, kwa hiyo nyumba yako hakuna kitu shetani atakufanya. Hiyo nakuwa najenga akili yako wapi? Nakuwa nimejenga akili yako wapi? Hapa. Lakini nataka nijenge akili yako wapi? Kwa Yesu. Ya kwamba ukiwa na Yesu, na nikuonyesha hata wewe unaweza chota maji kwa nyumba yako, uiombe na upee mtoto na apone. That's why ninapoongozwa kumwaga maji ama kutumia maji, sibebagi maji na kuambiaga chota maji yako. Kuna kitu nataka kukuonyesha. Sio maji yenye niko nayo ni special. Nataka nikuonyeshe hata hiyo maji iko kwa nyumba yako, Mungu anaweza. Na that's why nakwambiaga haya, chukua maji. Haya, shika kwa mkono, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba na huyu dada kwa sababu ya uponyaji wa mtoto. Na hii maji naitangazia nguvu za Mungu, anapokunywa ilete mabadiliko. Natumiaga maji yako ndo nikuonyesha ya kwamba si maji, ni nguvu zenye zinawekwa kwa maji. Amen. Lakini sasa siwezi chukua maji nikuambie ni special. Siwezi enda ni Israel, niende kwa River Jordan, nichote maji ya River Jordan, nikuletee nikwambie hii maji imetoka Jordan ambayo Yesu alibatizwa nayo. Wewe unataka kuniambia hiyo maji kwa hapa ni ile ilibatiza Yesu? River, river, river. Hii ni maji inayofanya nini? Inayosonga. So ile maji ilibatiza Yesu siku hiyo hiyo ilifanya nini? Ilienda. Sasa wewe nimekuja kukwambia hii ile maji ilibatiza Yesu. Uongo, sio hiyo ilimbatiza Yesu. Kenye kimebaki hapo kilibatiza Yesu ni jina ya hiyo mtu. Ni jina ya hiyo mtu, lakini maji ilienda. Maji ilienda. Maana maji ya mto inasonga, ilienda. Sasa nitakuja nikudanganye kwambie maji imetoka Israel, hii ni maji takatifu. Sasa niweke maji kidogo nipake kwa hii chupa, nianze kuwapatia, endeni mtumie maji, endeni mtumie maji. Nitakuwa nimewatoa kwa Mungu nikawaweka kwa hii maji. Najaribu kukuelimisha ya kwamba ni Mungu, sio injili nyingine. Najaribu kukuonyesha kitu kingine, lakini pia nimekuonyesha hakuna kenye Mungu hawezi. Hata wewe, hata nani, hata nani, enda chukua umwa na tumbo, chukua maji uiombe ukunywe uone kama utapona. Nani aiombe? Wewe chukua, kwani hauna uwezo ya kuweka nguvu za Mungu hapo? Asema Mungu, nataka hii, nataka nitumie maji.
Maji inatumika tu kubeba nguvu za Mungu ipeleke kwa tumbo yako life, lakini si maji ndiyo nguvu. Mimi si Mungu, lakini mimi nimebeba Mungu. Mimi naakilisha Mungu dunia hii, lakini mimi si Mungu, ananitumia. Sasa tuelewe ya kwamba hii siyo nguvu, hii si nini? Hii siyo nguvu. Actually, unapaswa kuelewa anointing oil ni ishara tu. Ni nini? Ni ishara ya Roho Mtakatifu, lakini siyo Roho. Lakini sasa nikishaichukua, nikifanya nini? Ninaiweka wakfu, ninaiombea kwa sababu ya kuitumia. Tunaelewana? Na wewe unaweza pia ukaombea chakula na ukawa na shida ya magonjwa kwa boma yako, magonjwa inasumbua boma yako, boma yako, boma yako, boma yako. Chukua ugali mkikula, chukua mboga, wekelea mkono, ongea vile utaongea, tangaza Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Elisha alishukisha moto ikashuka kwa ile madhabahu, Baba, nashukisha uponyaji kwa hii ugali, watoto wangu wakikula wapone, tukikula magonjwa itisapia kwa hii nyumba. Na mnaombea mboga na ugali, na natangaza hii ugali sasa imebeba nguvu za Mungu, lakini hii ugali sio nguvu za Mungu. Hii ugali sio nguvu za Mungu, lakini imebeba nguvu za Mungu, maana nimeweka nguvu za Mungu hapa habaraseka. Nimeweka nguvu za Mungu kwa hii mboga. Tunapokula ile ugali tu inatumika kubeba nguvu za Mungu, ingie kwa mdomo, ipeleke kwa tumbo. Haleluya! Sasa tu, kwa sababu mmeweka nguvu za Mungu kwa ugali, mkakula mkapona, mtasema sasa ugali ni ngumu. Sasa tuongeleshe kila mtu kuhusu ugali, tuongeleshe watu kuhusu nguvu zenye ziliwekwa kwa ugali. Tumia Yesu. Maji, Yesu ni maji ya uzima, enda tumia yeye. Chakula, Yesu ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. So we need to be very careful na injili ya namna nyingine. Be very careful na nini? Injili ya namna nyingine. So watakusomea nini? Watakusomea nini? Watakusomea hii Bible. Hakuna ingine watasoma, ni watasoma, lakini watatoa injili ya namna nyingine. Na kanisa la kwa sasa linapaswa kujihami na kwa kujua, ili injili ya namna nyingine ikija, unasema hii ni ya nini? Ah, hii ni ya uongo, hii sita waste time yangu na hii. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa ngapi tunasoma? Wa 7. Wala si nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Kuna watu ambao wanafanya nini? Wanataka kufanya nini? So kwa sasa wanataka kubadilisha ama wamebadilisha? Kwa sasa wanataka kubadilisha ama wamebadilisha? Wanabadilisha nini? Injili ya nani? Injili ya Kristo. So mnasikiliza vizuri? So we need to be very careful na injili ya Kristo ambayo imebadilishwa. Injili ya nani? Ya Kristo ambayo imefanya nini? Imebadilishwa. Lazima tukuwe waangalifu na hiyo injili nyingine. Be very careful na injili ya Kristo ambayo imebadilishwa. Mstari wa 8, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiria, na alaaniwe. Wale ambao wanahubiri injili nyingine tayari wamefanya nini? Nasema wale wanaohubiri injili nyingine wamefanya nini? Tayari wamefanya nini? Wamelaaniwa. Paulo anasema yeyote atakayewahubiria injili nyingine pasipokuwa ile tuliyowahubiria, ile ambayo Paulo alituhubiria inatoka wapi? Inatoka kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Na ndio maana nilisema hii mambo ya mahali mtu ametoka ni ya maana sana kujua mahali mtu ametoka. Sio mtu anakuja anaanzisha kanisa unamwagika ndani. Hapana. Lazima utake kujua background ya huyu mtu alikuwaka wapi. Kwa sababu pia wahubiri wana manifest kulingana na mahali walitoka. Halo? Wahubiri wana manifest kulingana na nini? Na mahali walitoka. Mtu yoyote alitoka Full Gospel, akinisikiliza atajua nilitoka Full Gospel. Halo? Halo? Ukinifuatilia vile nafanya vitu, vile na nini nini, utajua kama ulikuwa Full Gospel, unasema huyu ni ya Full Gospel, huyu ni ya Full Gospel. Hivi ndio Full Gospel. Injili, Full Gospel na Injili wanakuaga hivi. Sasa kama mtu ametoka kwa Legio Maria, kama kuna mhubiri niliona anaombea watu na panga na sururu na jembe, nikajua huyu alitoka kwa Legio Maria. Huyu ni Legio Maria, background ya Legio Maria. Unajua vile watu wanaingia kwa hiyo kanisa, wanaingia wakigongwa na panga na wanaingia, lakini yenyewe Wakristo hata nyinyi mna maneno. Wakristo hata nyinyi mna maneno. Anasema hii ndio style ambayo Mungu alinipatia. Anasema neno la Mungu ni panga. Neno la Mungu si panga, neno la Mungu ni upanga. Sasa yeye ameshika nini? Panga. Watu wanaingia kanisa na wapiga. Watu wanaingia na wapiga. Hata hivyo sijui ndio sasa nini nafanyika. Alafu ndianze kuombea watu, anagongesha panga chini, unafikiria ni karate inaendelea. Krrr, krrr, krrr. Kasema hii mavitu ni za. Unajua mahali mtu alitoka ni ya maana sana. Wewe ni mahala ulitoka. Wewe ni mahala. Wewe ni nini? Wewe ni mahala ulitoka. Wewe ni hiyo. Mtu yoyote ameokokea chini ya Apostle Simiyu, unafikiria anaomba aje? Unafikiria anaomba aje? Number one, lazima ataje fire. Lazima ataje fire. Fire is a must. Number two, lazima aombe na fujo. Sasa hata tukifanya worship na warfare huwezi tuelewa sisi. Huwezi elewa hii ni worship ama ni warfare. Maana yote sisi tumezoea kape, Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua. Na pia warfare, katika jina la Yesu lazima utoke. Natangaza fire, fire. Sasa so ni vizuri utaona mtu na huyu ni Azimio, huyu ni Azimio, huyu ni Azimio. Wewe ni mahala umetoka. Mtu yoyote nimeombea mimi akaokoka, mtu yoyote ministry ni mimi nimemfunza, amejulia ministry kwangu. Ukienda umuone akifanya utaniona, hata kama anipendi, hata kama ananichukia, hata kama ananidharau, kenye niliweka ndani yake hawezi toa. Utamsikia tu akiomba tu atasema fire, na akinipendi kinanichukia, lakini bado mimi ndio nilikizaa. Kabla akijaanza kufanya chochote sema, na unajua Simiyu ni shetani, Simiyu ni mbovu, Simiyu si ni mzuri, Simiyu kokoko, Simiyu kakaka, Simiyu kakakaka, Simiyu kokoko. Wapendwa, tuombe. Anaambia watu wekeni mkono juu, rudia nyuma yangu. Hii ni Simiyu. Unamaliza kunipiga na unafanya kenye nafanya, maana hakuna mbegu nyingine. Unajua hiyo ndio ni deposit ya kwanza. Ni ukweli? Ni ukweli? Wamama wote mko hapa, vile mnaserve kwa manyumba yenyu ni vile ulisaviwagwa na mama yako. Najua kila mtu hapa anaserve tofauti. Kuna watu hapa mkipika ugali mnaileta kwa meza yote, kwa sababu tangia mdogo mama alikuwa anafanyaje? Alikuwa na, sasa wewe unajua gani ingine? Mara yako ya kwanza uliona ugali wapi? Si ni kweli? Na uliona inafanya inapikiwa jikoni inaletwa wapi? So hata ukiolewa unaenda unafanyaje? Unaletaka yote kwa meza. Mwingine kwenyu ikipikwa ilikuwa inagawiwa wapi? Jikoni. Sahani zote inagawiwa, inakatwakatwa, kila mtu anawekewa. Kuna watu tukienda kwenyu hapa mnatuletea ikiwa na mboga juu. Maana hivyo ndio uliona mama.
Kuna watu hapa mnaweka kwa hotpot. Mnaweka wapi? Kwa hotpot ndio mnaileta. Hiyo vitu yote ulionea wapi? Hii vitu yote uliona wapi? Si uliona mama yako akifanya? So wewe ni huko. Maana hiyo vitu ulijulia kwenyu. Kila kitu mingi babako na mamako ndio waliweka foundation. Mara ya kwanza kuona chakula ikipikwa uliona kwenyu. Mara ya kwanza kuona vitu duniani uliona wapi? So hakuna design nyingine unajua. Ukienda kwako unaendaga kufanya hiyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa kwenyu hakuna siku nyama na mboga ilipikwa pamoja, ni ukweli. Na kwako, hata kwako hakuna kitu kama hii, kama hiyo. Sasa unajua uolewe na mzee ambao kwao nyama na mboga ilikuwa inachanga, na wewe kwenyu nyama kando, mboga kando, inakuja ikiwa tofauti. Kila saa mzee atasemaga kisiuchanganyage hivi vitu jikoni, maana alizoea hivyo. Kila mtu anafanya vile. Unajua hata kupika ugali, najua ugali inapikwa na staili nyingi sana. Yes, tembea kwa watu ndio utajua ugali ipikagwe vile wewe unapika. Kuna wengine wanaipika kama uji. Wanaanza do re mi fa sol la ti do. So anaanzia kaunga kadogo, anakoroga, kuna ile kitu anakoroga nao. Simuko hapa, simuko hapa. Unakoroga kwanza, unawacha inachemka, inachemka, unaweka kaunga, unakoroga. Na kuna mwingine mlifunzwaje? Unga yote mara moja, koroga. Kwisha maneno nini? Kwani iko nini? So kila mhubiri akisimama lazima atamanifest. Wakati nilileta Bishop Musili hapa, mliona nini? Wakati nilileta hapa Bishop Musili, ni nini mliona? Ha? Mimi nilijifunza kuvaa kwa Musili. Kwa Musili ndio nilichomokea nikiwa mhubiri. So kitu ya kwanza niliona kwa Musili, hakuna siku niliwahi muona amevaa nguo ingine. Hakuna. Hakuna. Mombasa najua koti, suti, pap. Nikiwa na dance kwa Melodies. Akikuja tu nilimuonaga na hizo. Sasa nilipochimuka kwa mhubiri nikajua wahubiri wanavaga. Ndio sasa hata mimi naonaga Monday to Sunday lazima nivae hivi, kwa sababu nilikaa chini ya mtu nikaona mhubiri anavaaga. Lakini kuna mtu alikaa chini ya mhubiri anavaaga casual. Ni ukweli. Anavaa jeans, anavaa shati kando na anakuja anahubiri. Akienda kuhubiri hata yeye atafanya nini? Mimi ni vigumu sana aki nikuja hapa na bila suti. Bila suti naonaga sasa si sawa. Kwa sababu msingi niliwekewa ni gani? Lazima uvae smart suit, ni mhubiri. Sasa hiyo iliwekwa kwa damu yangu. Bwana asifiwe. Najaribu kusema nini? We need to be very careful na nini? Na injili tunazopokea. Zingine zinaitwa injili nyingine, injili nyingine, injili nyingine, sio ile ya Yesu Kristo. Na tutashinda aje injili nyingine? Hatutaishinda kwa maombi, hatutaishinda, tutaishinda kwa kujua. Tutaishinda maana tuko na watu wengi wamejazwa na Roho Mtakatifu, lakini hao ndio wanadanganywa sana. Wanajua kuomba lakini wanadanganywa sana. Lakini wakati utakuwa na elimu ya Mungu, elimu ya Mungu ndio inakuwa kinga. Watu hawezi kuja kukudanganya vile wanataka. Simama juu kwa miguu yako, waimbaji wanapokuja kutuongoza katika ibada ya sifa na maabudu. So leo tumeona kuna injili ya namna. Leo tumeona kuna injili ya namna. Leo tumeona kuna injili ya namna nyingine. So ukwe ujiepushe nayo, na Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen, amen. Simama juu tuna.